Baba Levo amemgusia star wa muziki Rayvanny akidai kuwa alikurupuka maisha au alikurupukia maisha na kutaka kujitoa katika lebo na kwenda kuanzisha ya kwake wakati aliyakuwa akiwa hana fedha. Baba Levo amelithibitisha hili ikiwa ni muda mchache umepita tangu Harmonize na Vanny Boy walipokuwa wakirudishiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na Harmonize akasema kwamba records label ya Next Level sio records label ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kwa maana Vanny Boy. Badala yake yeye alikuwa kama anatumika kama kivuli hivi cha mabosi fulani wa Hindi ambao hakuwataja hadharani. Mbali na hivyo pia Baba Levo ameweka wazi kuwa kuna muda anaonekana kumkubali star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize na sio Rayvanny. Kwenye Instagram Baba Levo anasema kuna muda huwa anamkubali sana Konde Boy, ila sio huyu dogo aliyekurupuka au aliyekurupukia maisha. Maisha yanahitaji utulivu sana. Ameanzisha Next Ushuzi wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba. Anasema aka hashtag chawa bonge, kesho nitawaambia kuhusu mpaka kuhusu kagari ka kufunua na ako ka studio kake. Of course hili ni dongo ambalo linatafsiriwa kuwa linamuhusu Vanny Boy kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Vanny Boy, kwa sababu Baba Levo tayari amekwisha kutuarifu kwamba Dogo Bonge alinyang'anywa kutoka kwenye lebo, aling'ang'ania kutoka kwenye lebo, nao kageuka kuwa ombaomba kasino, kama ambavyo ameweza kutuarifu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So ukitizama hii post ni real recognize real, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema baada ya Baba Levo kuweka wazi kuna muda anamkubali bosi wa Konde Gang msanii Harmonize kutokea huko ambako alipo kuliko Rayvanny Boy. So Baba Levo amemtaja Rayvanny kwamba alikurupuka na aliyakurupukia maisha na kutaka kujitoa katika lebo na kwenda kuanzisha ya kwake wakati akiwa ana hela. Lakini pia amemtaja bosi huyo wa NLM kawa kama mtu fulani hivi wa ajabu kwa sasa kwa kile ambacho kinaonekana. So Baba Levo fundi manyumba nowadays amegeuka kuwa chawa wa Harmonize, na Harmonize up to now hajachapisha kitu chochote kuhusiana na kureply sehemu ya ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Zaidi ameonyesha picha ya bango lake na I'm sure no one will tell me about love again. So amechapisha hiyo single again kutokea Posta jijini Dar es Salaam katika kile ambacho kinaonekana, na amechapisha taarifa za mdoli mdoli hivi, anasema my bag I'm sure you will never hurt me please, kwa maana hawezi kuumiza tena kitanda chake. Yani. Haijajulikana mara moja kwamba chapisho la B Levo Bar mtaalam Baba Levo fundi majumba inaweza ikawa linaakisi uhalisia ama inawezekana ukawa ni mlengo wa kutengeneza ngoma tu kati yake pamoja na Rayvanny, kwa sababu baada ya comment zote hizo, lakini Baba Levo ameenda kuandika akasema, mtu ukikaa kimya wanataka uongee na ukiongea wanataka ukae kimya, then aka hashtag binadamu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kitendo ambacho kikitizama kwa kina zaidi kwa namna ambavyo mambo sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakiyafanya, kana kwamba inawezekana tukae mkao wa kula kusubiri ngoma kati ya Vanny Boy pamoja na Baba Levo, ama inawezekana Baba Levo akawa anamaanisha kweli ambacho anakizungumza hasa kumhusisha Vanny Boy, kama ambavyo of course watu wamenukuu na watu mbalimbali wameweza kuchapisha taarifa zao kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo updates zimekuwa ni nyingi sana na kila mtu anajaribu kuona namna gani ambavyo Baba Levo amezungumza, umeona eh? So iko hivyo zaidi. So Vivan anasema watu wenye roho nzuri bado ni wengi sana. Imagine jamaa wamenirudishia pete yangu iliyopotea Mbagala. So jamaa anafurahia pia kurejeshewa pete yake kama ambavyo alikuwa akiripoti hapo mwanzoni. Anasema yani siamini kama mtu anaweza kurudisha pete yenye thamani kubwa kama ile, kweli watu wema bado wapo mtaani. Thanks Lords my brothers, ameandika Vanny Boy kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Reaction hii na mambo haya unasemaje bana? Dondosha comment yako hapo chini.